Tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na Mnyangindo Makwajila, shabiki kindakindaki wa Wekundu Msimbazi Simba, na hapa tunakwenda kuyazungumza mengi ya kimichezo baada ya timu yake ya Simba kuondoka patupu msimu huu na miaka minne mfululizo kutokuwa na wakati mzuri. Young Africans jana na wenyewe wakafanya parade ambayo likaenda kuwakera mpaka pale makao makuu yalipo Msimbazi Simba. Kaka, uko poa?
Mimi niko poa kabisa.
Kwema?
Kwema sana, namshukuru Mungu, niko vizuri.
Una furaha wakati umeambulia patupu kaka?
Sio kweli. Sisi hatujaambulia patupu kabisa yani. Kwanza sisi tulijiwekea malengo kabla msimu haujaanza.
Mjiwekea malengo yenu.
Na kwenye baadhi ya malengo tumetake over.
Yaani mmepitiliza.
Yes. Sisi tulijiwekea malengo ya kufika nusu fainali kwenye kombe la shirikisho Afrika. Wenyewe mnaona tumefika wapi? Manake tumetake over.
Mmecheza finali.
Tumecheza fainali. Alafu hapa ndani tulipanga turudi kwenye ligi ya mabingwa. Hicho kitu tumefanya. Sasa tumetoka patupu vipi? Malengo yetu sisi yametimia.
Kwamba mnayakataa yale malengo yenu ya kuchukua kombe la CRDB, kuchukua kombe la ligi na ngao ya jamii mlikosa moja kwa moja.
Sisi hatuwezi kukosa vitu vya kuongea kabla ya msimu. Lakini malengo yetu yanakuwa siri. Ushaona bwana, kwa sababu kama utaongea malengo yako ni nini, maadui zako wanaweza wakablock kila kitu. Unaona eh? Kwa hiyo sisi tulijiwekea malengo ya kucheza nusu fainali shirikisho la Afrika, tumecheza. Hatukuwa na malengo ya kuchukua ngao ya jamii. Wala hatukuwa na malengo ya lazima tuifunge timu fulani. Hayo malengo hatukuwa nayo. Au hatukuwa na malengo pia ya kufungwa mara mbili na timu fulani. Pia hatukuwa nayo. Ushaona bwana eh? Kwa hiyo sisi malengo yetu ilikuwa ni kurudi ligi ya mabingwa, kwa sababu hatukuwa ligi ya mabingwa. Sisi tumerudi ligi ya mabingwa na tumeshiriki mashindano ya Confederation Africa, tumefika finali. Watu ambao malengo yao hayajatimia ni wale ambao walikuwa wanataka Simba ishuke daraja msimu huu. Hao ndio malengo yao hayajatimia, kwa sababu walikuwa na malengo mawili, au sio bwana? Tuliona walikuwa wanasema timu itakayokuwa katika mashindano ya Afrika peke yake watakuwa ni wao. Mwisho wa siku tukabaki sisi peke yetu. Wao wakaishia tu kwenye hatua ya vikundi. Maana sio makundi, ni vikundi. Sisi tumevuka vikundi, tumekwenda mpaka fainali. Ushaona bwana? Kwa hiyo sisi ndo tumetimiza malengo yetu. Vikombe vya hapa ndani Simba imechukua mara nyingi, ukihesabu inazidi mara 20 nafikiri. Sasa hamna jipya hapa. Ngao ya jamii tumechukua sana.
Mshazoea.
Tumeshazoea.
Unataka niambie zile vurugu za Young Africans za jana haziwakeri kwa namna yoyote?
Wapo mashabiki wanachukia.
Ukiwemo na wewe au?
Mimi siwezi kuchukia kwa sababu najua ni watoto wadogo. Ni watu ambao wana tabia za watu fulani ambao sio sisi. Sisi tuna tabia zetu. Sisi hata kama tutakuja kuchukua kombe la dunia, hatuwezi kwenda kwao kwa sababu hayo sisi sio malengo yetu. Hatuwezi kwenda kushangilia Jangwani pale. Unaona, tukapiga kelele na chura. Hicho kitu hakiwezekani. Sisi tuna malengo yetu, tuna tabia zetu, tuna mila zetu na desturi zetu. Sisi mila zetu na desturi zetu sio kukatika katika tu mbele ya kamera namna ile, kucheza cheza miziki mbele ya kamera namna ile. Sisi ni watulivu. Na kama ulivyoona sisi tulivyokuwa na pingamizi la mechi ya tarehe 25, hatukuwa na aina ya maneno kama ya kwao. Sijui hakuna mwanaume kukata pointi zetu, sijui hakuna mwanaume kukata sijui nani yetu. Sisi hatuna maneno kama yale. Ukiona mtu anamwambia hivyo mwanaume, basi ujue yeye sio nani. Unaona? Sisi tuna maneno yetu. Sisi hatuwezi kumwambia mwanaume mwenzetu wewe hakuna mwanaume wa kukata nani yetu, sijui hakuna mwanaume wa kukata kitu gani chetu. Sisi hatufanyi hayo maneno. Tunatakiwa tumwambie hayo maneno mwanamke, kwa sababu sisi ni wanaume. Na ukimwona mtu anamwambia hivyo mwanaume mwenzake, basi ujue yeye ni nani.
Anawalaki.
Nijibu swali, yeye ni nani hapo?
Mimi sijui.
Sisi hayo maneno hatuna.
Unataka kunichonganisha vyema.
Tabia zote walizokuwa nazo wao, sisi tuko tofauti. Sisi hatuchezi chezi ngoma, sisi ni watu wa mpira. Kwani sisi, hebu fikiria, sisi hatujawahi kuchukua ligi. Tumechukua ligi, au sio bwana? Wakati ule wa Sven van der Broek akakataza sherehe.
Lakini kuna kipindi mlifanya parade na kigali fulani hivi kama vile vya matangazo ya Tigo vinavyopita pita vile. Mlifanya nacho na kinacho trend sasa hivi pia watu wanakiposti na kufanisha na ile parade ya Young Africans.
Ile sio paredi. Kale ni kasherehe kadogo ambako kwa timu ambayo imechukua kikombe lazima ifanye. Je, tulikwenda klabuni kwao na kile kigali kidogo? Wewe mwenyewe unajua kigali kidogo. Simba ina magari mengi na watu wa Simba wana magari mengi. Marehemu Zakaria Popo alikuwa anafanya biashara ya magari na mpaka leo bado yapo, magari makubwa tu. Huyo Mohamed Dewji ana gari nyingi.
Wenyewe wanakuambia wao ndo wa kwanza kuja kuwafundisha watu namna ya kusherehekea ubingwa, na wanaposema yote atakuja kuchukua ubingwa ataiga kutoka kwetu jinsi ambavyo tunasherehekea.
Hakuna mtu wa kuiga. Atakaye kuja kuiga ni mtu ambaye naye pia kapungukiwa kama wao. Sisi hatuwezi kufanya mambo ya kijinga kama yale. Simba wanafanya mambo makubwa. Sasa hivi kila timu ina Simba Day yake. Kila timu, we mwenyewe umeona. Ndio mambo ya maana ambayo yanatakiwa yaigwe. Rwanda wameiga, Kenya wameiga, mpaka nchi zingine za Ulaya kuna vilabu sasa hivi vimeiga Simba. Yale ndio mambo ya kuiga, sio haya walioyafanya jana au waliofanya mwaka jana. Wao wenyewe wanajua mambo gani yanafaa kuigwa, kwa sababu wao wenyewe pia wana Simba Day yao. Wameiga Simba Day yao na wao. Kwa hiyo haya masuala sisi tunafundisha watu waige vitu. Simba ndio inafanya shughuli hiyo. In short ni kwamba kitu alichokifanya jana, sisi sio kama wao. Sisi tushachukua hiyo ngao ya jamii, tumechukua hiyo FA Cup, tumechukua kombe la ligi kuu tumechukua, na hatujamsumbua mtu yoyote. Hatujakwenda kule Manungu sijui kusherehekea mbele ya Mtibwa wala Jangwani, hatujakwenda kupiga kelele na chura pale. Hatujafanya hicho kitu kwa sababu sio tabia yetu.
Na jana ulimuona afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akiwa na wadhihaki kwa kuchukua kikombe alivyokuwa juu ya gari, kachukua jagi lile kalipamba pamba akawa anawaonyesha pale Msimbazi. Kero zake hizo hazijaisha bado.
Kama nilivyokuambia, yule mtoto ana tabia za tofauti na sisi ambao tunaoa. Sisi watu ambao tunaoa na yeye ni vitu vili tofauti. Nilishakwambia hawezi kusema kwamba hakuna mwanaume yoyote sijui kukata na niu yao na niu zao sijui vitu gani sijui. Yale maneno anatakiwa aongee mtu anatokea jinsia nyingine. Lakini kaongea yeye, maana yake nini? Tuna tofauti wa kitabia, mila, desturi na mienendo. Hata ukiangalia tu appearance yake iko tofauti na sisi. Sisi tuna Ahmed Ali likisimama hapo unajua kwa limesimama hapa Shababi. Ushaona bwana? Akisimama yeye watu wanapata wasiwasi. Mimi na wasiwasi hata watu wake wa karibu wana mashaka naye. Ana tabia za tofauti kabisa. Vile vitu ni vitu vya tofauti kabisa. Alafu kwa bahati mbaya wote ndivyo walivyo. Kwa sababu yale mambo yameandaliwa na uongozi wao. Wamepika supu pale, nasikia mateja kibao pale.
Kuangamia walikuwepo wananchi kama wote.
Mateja kibao. Mambo ya supu yale. Yale ndio vitu ambavyo wale watakuwa wanavifanya kila mwaka wanapochukua hivi vikombe vya ndani. Watu wenye akili tukichukua hivi vikombe vya ndani tunapiga chini pale, tunafikiria na kufocus mbele. Tunafanya nini? Mpaka sasa hivi nchi haijaleta kombe la Afrika hapa. Ushaona? Sio timu yetu ya taifa, sio vilabu, hata upande wa wanawake mpaka upande wa vijana. Ushaona bwana? Kwa hiyo sisi ndio tuna focus huko, na ndio maana hata tukichukua kikombe cha ndani hatuna sherehe. Kwa sababu umechukua zaidi ya mara 20. Wao wanasema ni mara 31. Sasa unasherehekea nini? Watu wazima wazee hawa wameacha kufanya masherehe ya birthday kwa sababu kasherehekea mara nyingi. Mtu ana miaka 80 anasherehekea birthday tu ya kazi gani? Ndio ule ushamba ambao sisi hatuna, ambao wao wanao. Mimi nafikiri kuhusu mada ya jamaa hawa, mimi naona achana nayo kwa sababu ni wapuuzi tu. Twende kwenye mada nyingine.
Sawa, tuluke huku ambako wana Simba wengi wamekuwa kama wanakereka hivi, wanazungumza mengi baada ya wao kutoka patupu, wanayanga wakiwakera wanakwenda kumshambulia kiongozi wao. Na sasa hivi kila mwana Simba ambaye mimi nampelekea mic kuzungumza naye anakwenda kushauti akizungumza swala la Mangungu hawamtaki tena. Mangungu ndio chanzo cha wao kufungwa na Young Africans. Mambo ni mengi na mara nyingi inatokeaga hivyo. Simba mkifungwa na Young Africans mnaanza kumshutumu Mangungu. Simba mkikosa kikombe mnakwenda kwa Mangungu. Mkikosa chochote lakini mkifanya vizuri tunaonaga mpo kimya, pongezi zinakwenda kwa tajiri. Hila Mangungu limekaaje Mnyangindo kwa upande wa mashabiki?
Mimi ninaweza nikaungana nao katika topic. Kwenye mada naweza nikaungana nao. Lakini katika aina ya uwasilishaji nitakuwa tofauti nao kidogo.
Jinsi wanavyowasilisha.
Mimi siwezi kusema kwamba hatumtaki Mangungu. Ila mimi nataka yeye mwenyewe Mangungu ajitathmini. Kwa sababu nilisikia ameuliza swali moja, niambieni kosa langu nini? Sio kila kiongozi anayetoka kwenye madaraka yake basi ana makosa. Nyerere alitoka mwaka 85, wengine hatujazaliwa bado.
Ndio.
Hakuwa hajakosea kitu chochote, lakini aliamua kukaa pembeni.
Alingatuka zake
Mwinyi 95 alikosea nini? Kwa nini unafikiri Mwinyi alikuwa hataki kuongoza nchi mpaka atakapokufa?
wanataka.
Akawa anataka, lakini akaona kabisa kwamba sio busara kuendelea kuwepo katika uongozi mpaka nizeeke, nifikie hatua natembelea mti niendelee kuongoza. Unakaa pembeni kwa sababu Mangungu ameshindwa kuunganisha watu.
Na hicho pia nilikisikia watu wakizungumza.
Ameshindwa kuunganisha watu. Kuna baadhi ya vitu ameshindwa. Kweli hana makosa kwa sababu aliahidi kuifunga Yanga mara nyingi, si tunaifunga Yanga, tumeifunga mara 5 mfululizo. Wewe mwenyewe si umeona bwana mwandishi wa habari? Kaifunga kweli, ahadi yake imetimia. Kikombe cha ligi kuu tunachukua kila mwaka bwana. Hana makosa Mangungu.
Na jamii si mnachukua?
Ngao ya jamii tunachukua bwana. Kweli hana makosa mzee wangu. Nasikia sijui ni Matumbi, sijui mtani wangu, sijui Mgindo mwenzangu. Mtu huko huko. Una makosa Mangungu, lakini jitathmini kama kiongozi bora. Alafu Mangungu upo katika nchi ambayo inafundisha viongozi uongozi bora wa mataifa mbalimbali. Tunajifunza hapa, unajua nani huyu bwana Joseph Kabila kajifunza hapa. Kongo ilikuwa lazima rais anaingia, yule anayetoka lazima apigwe risasi au wawe ndo aingie rais mwingine.
Ndio mwingine sasa hivi wameacha.
Lakini kwa kuwa Kabila Joseph kaja kujifunza Tanzania, kakubali demokrasia. Ushaona bwana, eh? Kakubali demokrasia, kamwachia Tshisekedi kwa demokrasia. Sasa Mangungu hujifunzi hilo. Unaiachia timu mwingine aje aendelee pale ulipoishia wewe. Sio lazima utolewe kwa bakora, ni aibu. Hata kama umefanya mazuri, we kaa pembeni ili wengine waje waendelee. Wakishindwa sisi tuseme kwamba ese Mangungu hebu rudi hapa.
Amewauliza swali pia mwenyekiti wenu kwamba kwa nini Simba ikifanya vizuri hasikii jina lake likitajwa zaidi kama ambavyo Simba ikifanya vibaya tu hata mara moja mnamsema kwa mabaya.
Ndio mimi hapa sasa Mnyangi ndo namsema kwa mazuri. Aliahidi kuifunga Yanga mara nyingi na kweli kaifunga Yanga mara 5 mfululizo. Tumeshuhudia. Safi sana bwana Mangungu, hilo tunakupongeza. Nasema mazuri yako. Na lingine tumechukua ligi mfululizo. Kama utatazama Cawabe Media na Galaxy Media leo hii, mimi nakupongeza. Umefanya mengi mazuri Mheshimiwa Mangungu. Umeifunga Yanga mara nyingi kama ulivyoahidi na umechukua kikombe cha ligi mara nyingi kama ulivyoahidi.
Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Mangungu sasa atafute darasa, atulie, angalie jinsi ambavyo Young Africans wanafanya kwenye uongozi wao.
Hakuna kitu cha kujifunza kwa Yanga, nilishakwambia. Yanga ndo wanajifunza kwa Simba na ushahidi upo, na wao wana Simba Day yao. Na wao wamekaa wamekubali mambo ya Simba Day, ubunifu wa watu wa Simba, na wao wameufuata. Na hilo sio moja tu. Mambo mengi narudia kila siku wameiga kwa Simba. Sio wao Yanga tu, vilabu vyote Afrika Mashariki. Sawa eh? Sisi hatuna kitu cha kuiga pale Yanga. Mangungu ndani ya Simba kuna watu wengi, kuna Mulamu Ng'ambi. Mimi nitakuhesabia column ya watu wa Simba wanaojua mpira ni kubwa kuliko ambayo ipo Yanga. Sawa eh? Kwa hiyo watu wapo wengi mno.
Au Mnyangi ndo nilisikia pia baadhi ya wadau wa soka siku ya jana wakiwa wanazungumza kwamba ili Simba hiki ambacho wanakipigia kelele kuhusu Mangungu ni lazima pia wabadili mfumo. Yaani ule mfumo wenu wa uongozi. Mangungu ni kama yani pale Simba kama kuna sauti mbili. Mangungu kuna Try Again ambaye ameteuliwa na mdhamini. Wakiona kule Young Africans kuna kauli moja inayotoka tu, akizungumza engineer ndio GSM mwenyewe. Hakuna ile kazungumza mwenyekiti wa pembeni aje azungumze kutoka upande wa wadhamini, hakuna hicho kitu. Ni kweli mkibadilisha mfumo labda huenda haya yasiendelee kutokea.
Huu mfumo wetu tena, afadhali umeongea hicho kitu. Mfumo wa Simba huu, watu ambao wanaharibu ni serikali yetu. FCC mpaka leo hii kimya, hakuna kitu chochote kilichofanyika. Mimi binafsi naumia sana. Lakini huu ndio mfumo bora ambao hata wao wenyewe Yanga walijaribu kwenda kuingia, wakaja kugundua kwamba kuna vitu vitatokea vitawaumiza. Walijaribu kufanya transformation mpya, lakini wakakuta kwamba utaratibu wake lazima Engineer Hersi arudi kwanza nyumbani kwao Somalia huko, sijui Burundi. Wakaja kugundua kwamba lazima yule Ghalib Saidi naye arudi kwao, Yanga ibaki peke yake, mfumo ubadilike. Wakagundua wakifanya hivyo basi watatembea bila nguo, watarudi kwenye kutembea bila nguo, watarudi kwenye makopo ya chooni kuanza kuchangishana. Wakaogopa, wakaona sisi hatutaki hayo mambo, bora tuendelee na mifumo ya kufadhiliana hivi hivi. Hii mifumo mipya hatuiwezi. Simba tumeshaweza, tumefikia sehemu nzuri, tumebakiza wao FCC waliahidi mwezi wa 5 wataturekebishia vitu vyetu, mpaka leo kimya. Unaona bwana eh? Na Simba mdhamini unayomsema wewe, mdhamini wa Simba ni mpya ni Jayrutty katika masuala ya jezi. Au sio bwana eh? Sasa hivi bado tupo na Mbet. Hawa hawachagui kiongozi. Huyo unayemzungumzia wewe anaitwa mwekezaji, sio mdhamini.
Wadhamini na wafadhili na watu wa kuwaombea misaada wako pale Jangwani. Wale vyura ndio watu wanafadhiliwa na kuombewa misaada. Sisi huko tumeshaondoka, hatuko huko. Timu yetu sisi ina mwekezaji. Wadhamini wanakuja kwa ajili ya jezi na masuala mengine. Na wale hawachagui kiongozi. Kiongozi wa Simba hachaguliwi na mdhamini. Yule Mangungu amechaguliwa na wanachama.
Mnyangindo, pia kuna watu wakiwa wanasema kwamba mwekezaji labda hatoi pesa za kutosha kwenye usajili, na wengine pia katika hawa wanachama na mashabiki wa Simba wakiwa wanasema kwamba pesa mwekezaji anatoa, lakini kuna upigaji unaendelea, ndio maana wachezaji hata wanaosajiliwa hawai wale wa pesa ambayo imewekwa.
Unaikumbuka ile Simba tunatolewa na Wydad ile? Ile mheshimiwa Mohamed Dewji alikuwa kajificha yuko huko, kaacha kwanza watu wanaosema oh Mo hafai sijui nini, alitoka kidogo akawaachia. Unakumbuka eh?
Kawaachia wenye nakumbuka sile ya penalty Morocco,
Tukala kono la nyani eh? Unakumbuka eh? Usajili wa ovyo ovyo.
wakina
Saidi Tibanzokiza sijui tuna sawa dogo tunasajili mpaka mamluki akina Baleke.
Ismail Sawadogo.
Anacheza Simba, anashangilia magoli ya Yanga. Unaona bwana? Tumewasajili wote hao wahuni akina nani Inonga Baka. Lakini alivyorudi mwenyewe unaona tumeacha wachezaji 13, ndio klabu ya kwanza Tanzania kufanya hivyo vitu. Wachezaji 13 bila kelele kwamba sijui fulani anadai, fulani ana timu inafungiwa kusajili. Hatujasikia. Kuna timu hapa likiacha tu mchezaji mmoja linafungiwa kusajili. Wewe mwenyewe unaona kila mwaka yani mchezaji mmoja tu wanafungiwa kusajili mpaka mwakani. Mpaka huyo fundi ujenzi wao kakili lazima tudaiwe na hawa wachezaji tunawaacha wana gharama kubwa. Hiyo kitu kwa Mo haitokei. Sasa kama yule mtu kweli hatoi pesa, huu utulivu unatokea wapi kusajili hawa wote akina Ahwa? Au sio bwana eh? Na mwaka huu tena tunaacha watu wengine na hautasikia kelele ya mchezaji anayedai eti timu inafungiwa. Husikii hivyo vitu. Kwa sababu ya Mohamed Dewji. Sasa mtu anamchukuliaje sijui Mohamed Dewji? Akikaa pembeni Mohamed Dewji, hii timu inakufa. Kwa sababu alikaa pembeni tangu mwaka 2003, au sio bwana? Tumeona mpaka wachezaji wanatoa michango kuichangia timu. Ushanielewa vizuri? Alivyorudi yale masuala yameisha. Kama unataka Mohamed Dewji akae pembeni, mlete tajiri wako tumuone, au njoo wewe mwenyewe tukuone una uwezo gani.
Shikilie nyavu.
Kwa kifupi, Mohamed Dewji ndio Simba. Kama mtu alitaki hilo shauri yake, lakini Mohamed Dewji ndio Simba. Simba tangu yuko mtoto mdogo, sisi tunaona mitandaoni yuko mdogo anashangilia Simba, anaenda na wajomba zake, anaenda na baba yake kushangilia Simba. Hatuwezi kupata mwekezaji kama yule. Na watu ambao hawaipendi Simba lengo lao ni Mohamed Dewji atoke.
Sasa hiki kinachosemekana kwamba wachezaji ambao mnasajili sio kwenye kile kiasi cha pesa ambayo inawekwa, ni dhahiri kwamba katika uongozi wenu ukiachana na upande wa mwekezaji kuna upigaji ambao unaendelea kwenye usajili.
Mimi binafsi hilo siwezi kuliongelea sana kwa sababu in short hivyo vitu vinatokea. Hivyo vitu vinatokea katika biashara za chini mpaka biashara za juu. Kwanza Mohamed Dewji sio mzuri sana kwenye kufuatilia sana mpira. Kama endapo ingekuwa Simba ni kampuni ya kufanya shughuli zingine, wangemjua Mohamed Dewji ni nani. Mohamed Dewji miaka kama 5 6 alikuwa anapanda bodaboda. Kama ushawahi kuona hayo matukio hayo, anapanda bodaboda, alikuwa anafanya utafiti wa usafiri wa bodaboda. Baadaye akaanzisha kampuni ya kuingiza bodaboda Tanzania. Si ushanielewa eh? Zinaingia bodaboda. Kumbe alikuwa anafanya nini? Research. Sasa kwenye mpira, ili ajue vizuri mpira inabidi aingie uwanjani acheze. Lakini haiwezekani. Ushaona bwana yeye kuingia uwanjani kucheza. Kwa hiyo anawaamini rafiki zake, watu wake kama kina Salim Abdalla. Kwa hiyo hizo sio lawama za Mohamed Dewji kuhusu masuala ya upigaji, sio lawama za mwekezaji. Hizo ni lawama za Waswahili hawa watu Wazalamu. Au sio bwana? Ndio hao nawaambia kwamba